Wagonjwa 10 hapa, lakini wawili wakatoka. Kuna wawili watatoka saa hiyo hiyo, wameshafunguliwa, hawangojei kesho, mambo yao yashafanyika. Kwa sababu gani?
Why?
Walitamani kuponywa.
Their passion to be healed.
Mioyo yao ilielekezwa kwenye uponyaji. Mioyo yao ilitamani kufunguliwa.
Hearts desire.
Bartimayo kipofu
The Bartimaeus blind person
alitamani kuponywa.
had the desire to be healed.
Biblia inasema ya kwamba kukawa kumejaa watu.
And the Bible says there are so many people.
Watu wakawa wanamzuilia Bartimayo akijaribu kusonga kwa Yesu. Bartimayo akajaribu kung'ang'ana kupita, lakini umati haukumruhusu.
He tried. People prevented him.
Umati ukahakikisha umemwekea vikwazo. Akajaribu kupiga sauti, akasema Yesu. Wanamwambia nyamaza, yuko mbali hata kusikia. Ukisoma Biblia vizuri, maandiko yanasema nini?
What the Bible says.
Bartimayo alibadilisha design ya kuita Yesu. Hakusema Yesu Mnazareti peke yake. Kuna kitu aliongezea pale nyuma. Akasema Yesu Mnazareti, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Kwa nini aliongeza mwana wa Daudi?
They said the son of David.
Maana ukirudi kwenye Biblia, Yesu ametoka katika shina la uzao wa Daudi. Yeye ndiye mfalme wa mwisho, hakutakuwa na mfalme mwingine. Amekifunga kile kitabu. Yeye ndiye aliyekuwa mfalme wa mwisho. Na hawa watu waliokuwa kwenye umati wanamjua ndiyo Yesu ametoka wapi, amezaliwa wapi, lakini hawana historia ya kwamba yeye ni mzao wa Daudi. Kwa hiyo Bartimayo alibadilisha system, alibadilisha system ya kuita Yesu. Alisema wananizuilia hawa, lakini nitawakomesha. Ninachokijua mimi hawakijui, ninachokifahamu mimi hawakifahamu, ninachokifahamu mimi hawakifahamu, hawakifahamu, hawakifahamu. Akasema Yesu mwana wa Nazareti, wakamwambia nyamaza, una kelele. Yesu mwana wa Nazareti, nyamaza, una kelele. Mwisho akasema Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Ninampenda huyu Mungu maana hana upendeleo. Kilichofanya Yesu ageuke sio Mnazareti. Aliposikia mtu anasema Yesu mwana wa Daudi, aligeuka akasema, huyu amechukua muda kunielewa, huyu amechukua muda kunitambua, amechukua muda kunijua. Aligeuka Yesu akasema, naomba muleteni, muleteni, muleteni. Hebu tulitafute hilo andiko.
Let's search for
Kuna kitu nataka unielewe tu hapo leo.
There's something that I want you to understand today.
Ukinielewa hapo,
If you understand that,
tumepata mambo mengi sana.
get a lot of things there.
Marko 10:46.
Kitabu cha Marko ile sura ya 10 na mstari wa 46. Na Biblia imeandika, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, Akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya. Tumelipata andiko sasa, wacha tuanzie pale nilikuwa nimeanzia. Bartimayo alipaza sauti
He shouted
akasema, Yesu mwana wa Daudi.
and he said, Jesus, the Son of David.
Tena akarudilia akasema, Yesu mwana wa Daudi.
And he cried and said, Jesus, the Son of David.
Yesu akamwambia, mwite.
And Jesus called him.
Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says
hakusaidiwa kwenda pale kwa Yesu.
he was not helped to go to Jesus.
Walimwambia jitie moyo, anakuita.
And he said, just go by yourself, he's calling you now.
Na huyu jamaa alikuwa ni kipofu.
And he was the blind person.
Fikiria wewe unaambiwa jitie moyo na uko katika hali ya hulali usiku. Sijui kama unanielewa. Amen. Unaambiwa jitie moyo, mambo yatakuwa mazuri. Lakini wewe unajua mambo si mazuri. Walimwambia jitie moyo, anakuita. Hawakumwambia njoo tukusaidie tukupeleke. Ukingoja msaada wa mwanadamu hutaupata. Hutaupata. Haleluya. Maisha ni kujitia moyo. Maisha ni kujitia moyo. Hakuna mtu alimsaidia Bartimayo. Walimwambia tujitie moyo, anakuita. Hapo mbele maandiko yanasema alifanya nini? Alipojaribu kutembea alifanya nini? Aliona lile koti amelivaa toka naomba miaka yote litamchelewesha kufika kwa Yesu. Akajaribu kutembea hatua ya kwanza na ya pili, akaona ili blanketi ni zito, alilitupa huko na akapiga miguu, akasaga miguu. Hakutaka kujua kwamba anaona ama haoni. Si yaani Biblia haituelezei venye alienda, lakini ninaweza nikatafakari, labda alikuwa anafanya hivi akisonga, anafanya hivi akisonga, anafanya hivi akisonga mpaka akafika mbele. Alipofika pale kwa Yesu hakulembalemba, mnaita kulembalemba, hakulembalemba, hakutaka longolongo. Aliulizwa swali na Yesu, unataka nikufanyie nini? Unataka nini Bartimayo? Unataka nini Bartimayo? Ingekuwa ni wewe ungesema nini? Haleluya. Nataka nikutayarishe. Nikisema hapa ninataka watu ambao wanaumwa na kichwa, usiniletee picha ya nyanyako na ndugu yako. Sawa? Tuende na utaratibu. Mtumishi akisema kansa ni kansa. Ukijisongeza hapo kama una kansa utatoka na kansa. Sawa? Tuko? Amseme amen hiyo. Asemeni amina, msiniwekelee. Haleluya. Akaulizwa unataka nini? Sasa nakuuliza, ungeulizwa wewe ungesema nini? Alijibu jibu moja. Hakusema imekuwa hivi, kulikuwa kule. Alisema nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona.
Yes.
Nenda.
Jesus told him to go.
Hakumgusa.
Did not touch.
Ukisoma historia ya Yesu, amefanya miujiza kwa staili mbalimbali akiongozwa na Roho ya Mungu. Kuna waliopakwa matope, kuna wengine waliguswa, kuna wengine hawakuguswa kama Naaman, walipewa neno la Mungu wakaambiwa nenda kajichovye kwenye mto mara 7. Kwa hiyo kuna staili yake Yesu aliyokuwa anatembea nayo akipiga